Naitwa Victor Mwita, nafanya kazi Wizara ya Mifugo na Uvuvi kama mkurugenzi msaidizi wa masuala ya ardhi kwa maendeleo ya ufugaji. Swala kubwa ambayo inayosababisha huu migogoro ya ardhi hasa kwa nchi yetu ni utawala wa ardhi. Sheria za ardhi hazifuatwi, uchukuaji wa ardhi haufanyiki kisheria. Mtu anakuja tu kutoka mahali alipotoka, anakuja anaingia kijijini pale, anaongea na viongozi wa kijiji au na wafugaji wenyewe, wanampa ardhi, haripoti popote pale. Hata kile kiwango ambacho kinaruhusiwa kisheria hawakifuati. Kwa hiyo unakuta mara nyingine sasa watu wanajaa, wanaingiliana tu bila mpangilio. Wakati mwingine vijiji vimepanga mipango matumizi ya ardhi, viongozi hao wa vijiji wanakuja nauzia watu tena kwenye maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya shughuli maalum. Kwa hiyo mwingiliano huo na utawala mbovu huo hasa ndio chanzo cha migogoro ya ardhi hasa nchini, ile ambayo ni kubwa zaidi ya wakulima na wafugaji. Sheria ya ardhi ya vijiji na sheria za matumizi ya ardhi zimepanga kwamba kila kijiji kipange mpango wa matumizi ya ardhi na isimamiwe. Kwa hiyo cha muhimu hapa ni usimamizi wa sheria zilizopo na hasa kutenga maeneo, kupanga maeneo, kuyatenga, kuyatumia kama ilivyopangwa bila kukiuka. Lakini pia ni vizuri hiyo kazi ifanyike kwa njia shirikishi na watu wote waweze kuridhika na kufuata sheria, hata zile sheria ndogo wanazozitungia.